Hassan Ali Kauleni. Kwingineko, wachezaji wa kila eneo wamejitokeza kupata chanjo ya korona ambayo imeanza kupeanwa leo na serikali kwa wachezaji kupitia Wizara ya Michezo humu nchini. Wachezaji wa timu mbalimbali zitakazowakilisha taifa la Kenya katika mashindano ya Olimpiki wanatarajiwa kupokea chanjo hiyo ili kupiga jeki maandalizi yao.
Janga la korona limesambaratisha shughuli zote za michezo kote nchini na kimataifa. Tayari wanariadha wengi pamoja na wachezaji wa michezo mbalimbali wamejitenga nyumbani, wanaogopa kupata janga la korona ama kupatikana na ugonjwa huu wa COVID-19. Lakini serikali kupitia Wizara ya Michezo imeanza kupatia chanjo wanariadha pamoja na wachezaji kadhaa wa michezo mbalimbali ili kuwapa nafasi ya kupigana na janga hili. Lakini sasa mataifa kadhaa kote ulimwenguni yamejiondoa katika mashindano ya Olimpiki Tokyo, Japan, kisa na maana janga la korona. Lakini sasa hii leo waziri wa michezo tayari amesema kwamba wanariadha wa Kenya pamoja na wachezaji wote wana nafasi ya kupata chanjo hii ili kujilinda na kuwa tayari katika mashindano ya Olimpiki. Nimeweza kusema naye hapo awali na alikuwa na haya ya kusema.
Today we'll have 600 vaccinated. Tomorrow about 500. On Monday we'll have another group of athletes coming through to be vaccinated as well. We're hoping that by middle of next week we'll take stock and see how many of our athletes we have, sportsmen, sportswomen we have vaccinated. They know that there could be some reaction, like, you could have a headache, you could have joint pains and things like that. They've been told, they actually taught what needs to be done if they experience any discomfort. But this vaccine is being used across the world, and in the majority, the vast majority, 99.9% is successful. And so we just need to encourage everybody to do it, not just the athletes, not just the sportsmen and women, but just Kenyans from all genres of life, to take the vaccine.
And the idea behind it is to support the Olympians, to make sure that they are able to practice, they are able to do their practice in here, and at the same time as they receive the vaccine, there is no contamination from out there. And my appeal is that we need to give this support. That is the only way we can be able to fight this virus and be able to come out of it. And then hopefully we resume our activities when it is done.
And I want to assure Waziri that we will do everything that is required by the Ministry of Sports that will secure the sports people will secure them from getting any COVID infections, and also that will assure them of participating in sporting activities all over the world. As we continue to observe these measures, we want to remind members of the public that COVID-19 is still a ravaging pandemic in Nairobi. Nairobi has been the epicenter.
Chanjo hii ya korona inawasaidia sana wanariadha pamoja na wachezaji wa michezo mbalimbali kujilinda. Wachezaji ambao wamepata chanjo hii hii leo, ambao wanasubiria kupata chanjo ya pili baada ya wiki 8, wanasema kwamba wako na nafasi nzuri ama wako katika nafasi nzuri ya kuwakilisha taifa lao katika mashindano ya Olimpiki Tokyo, Japan.
I think vaccine hasa sisi wanariadha itatusaidia wakati tunakuwa tuna travel kwenda nchi za ng'ambo. Tunasikia hiyo kitu inatakikana uwe umekuwa vaccinated. Mi bado tu nitakuwa nafuata ile the precaution and safety ya serikali ilikuwa imetuambia tuifuate. At the same time, I think hii kitu itakuwa inanisaidia ama kuzuia hiyo maneno ya corona. Kwa kwangu mi na maombi yangu naimiza kuomba hata na wao wakuwe vaccinated so that wakati tunajiprepare kwa maneno ya mbio kama kwenda World Relays na nini ya Olympics, tuwe tumekuwa vaccinated.
Kulingana na hii jab at least venye tuna interact na watu wengi hata na uwezi jua COVID unaweza pata wapi, so venye umedungwa jab at least itakuprotect vizuri na uwezi kupata hii ugonjwa. Kivyangu ukipata jab kama hii itakusaidia, utaweza kutravel countries mingi juu sahii restrictions mingi za countries kama kwenda Olympics mpaka ukuwe umedungwa jab. So at least itatusaidia na tutaweza kuparticipate kwa event mingi za dunia.
Hii leo Wizara ya Michezo inapania sana kuwachanja wanariadha au wachezaji wa michezo mbalimbali 600. Kwa Kwa hivyo kufikia mwishoni wa mwezi huu itakuwa imechanja wachezaji zaidi ya 3,000, ikimaanisha kwamba watakaopata chanjo ya pili watakuwa wameipata mapema kabla ya michezo au mashindano ya Olimpiki kuandaliwa. Mimi ni Jeff Mogire kutoka hapa katika uga huu wa Kasarani, Nairobi.
Asante sana Jeff Mogire.